Walikuja wanakuja kumletea sadaka, lakini walikuja kupeleleza nyota ya Yesu. Walikuja kwa ajili ya kuona. Mungu atusaidie na Mungu tena tutie nguvu. Nampenda mwimbaji mmoja anasema, Yesu nitie nguvu ili nimalize mwendo salama. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa nasema kwa ajili ya manukato, nilikuwa nasema kwa uvumba, ile sadaka zote ambazo walipelekea Yesu. Nataka kuambia ya kwamba Yesu naye alijaribiwa. Walikuja wanakuja kumletea sadaka, lakini walikuja kupeleleza nyota ya Yesu. Walikuja kwa ajili ya kuona nyota ya Yesu nafasi iko na wakia, na ili waende tena warudie kwa Herode, waende kumpasa habari. Ndio maana nilikuwa nataka kuambia ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mjakazi wa Mungu, wewe unafanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa. Nataka kukuambia ya kwamba kila kitu chote keupe haiko ndiyo maziwa. Hii sadaka walikuwa wanaletea Yesu ilikuwa sadaka ya majaribu. Hii sadaka walikuwa wanaletea Yesu haikukuwa sadaka ya lema, maana ilikuwa sadaka ya kutafuta kumtafuta nyota ya Yesu na kusema nyota ya Yesu waizimisha. Angalia, Yesu alijaribiwa, na ndiyo maana niko nataka kuambia yeye ni mti mbichi na wewe ni mti mkavu. Ni sasa kitaacha gani wewe kutokujaribiwa? Ni sherti utajaribiwa, lakini nataka kuambia ya kwamba nyota yako imekufia wapi? Nani amezika nyota yako? Ni nani ambao umetembea naye? Unaweza tembea na mtu hana shabaha ya Mungu, lakini yeye ndani mwake ana nyota ya wivu, na hii nyota ya wivu, wewe ukibarikiwa mara, hakika atakuwa na uchungu ama atakuwa na wivu ndani mwake, kama vile Herode alikuwa na wivu, na hii wivu alikuwa anajua kama Mesia amezaliwa, na Mesia kuzaliwa kwake alikuwa anajua kama Masia atamtosha kwenye kiti, maana alikuwa anajua kama mkombozi ni Yesu. Hata nikutangazie, mkombozi yupo hai, mkombozi atakutetea, mkombozi angali nafufua, maana yeye alizaliwa kwa ajili yako ili wewe ukombolewe. Angali ana uwezo wa kufufua nyota yako. Niko na kutangazia saa hii, acha Mungu akufufue, acha Mungu afufue nyota yako, acha Mungu afufue maisha yako, acha Mungu afufue harusi yako, acha Mungu afufue business yako, acha Mungu afufue kazi yako, acha Mungu afufue afya yako, acha Mungu afufue kanisa lako, acha Mungu afufue huduma yako. Nafasi kote bali kuwa naenda kuitafuta huduma yako tena iko, huduma yako tena Mungu aipandishe vipawa. Mungu akusaidie sana. Lakini kwa nataka kuambia ya kwamba kila kitu kyote sikeupe sio maziwa. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akupatie kujua kutembea na Mungu kwa wakati kama huyu, maana wakati kama huyu Bwana hakuna, niko na kuambia hakuna rafiki mwema isipokuwa Yesu mwenyewe. Yesu ndiye rafiki mwema, Yesu ndiye mwenyewe anaweza kukusikilia tu huruma. Hakuna mtu mwenye anaweza kusikilia huruma. Angalia nikuambie, Yesu alikuwa ni Yesu. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mwanzo, yeye alikuwa Mungu, lakini alijaribiwa. Acha nikuambie ya kwamba jaribu zenye uko unapitia leo, Mungu angali na uwezo ya kutatua ile jaribu. Mungu angali na uwezo ya kumaliza ile jaribu. Mungu angali na uwezo ya kufanya kitu kwa maisha yako. We mwenyewe ulishajigunjia mnyumba, unakosa ni nini? Kazi hakuna, unajiuliza ni nini? Nataka kutangazia ya kwamba uko unanisikia saa kama hizi, Mungu akusaidie, Mungu akutendee mema mchana wa leo, Mungu akuguse kwenye utanisikia kote, Mungu akuneemishe. We mwenyewe unaanza jisikia, unasikia sauti za watu, sauti zinakusumbua, niko na kutabiria hata usikie sauti ya Mungu, maana kwa kusikia sauti ya Mungu kuna neema ya ufungulivu. Wakati wa malaika walifika kwenda kumwabudu Yesu, maandiko yanatuambia eti walimwabudu, wakampatia manukato, wakampatia uvumba, wakampatia manemane. Lakini sikia misio ya Mungu, Mungu iko na shabaha juu yako. We msikilizaji uko unanisikia, Mungu iko na shabaha juu yako, Mungu iko na haja yako. Sikia nikuambie ya kwamba Yesu, Mungu iko pale kwa ajili ya kukutendea mema. Mungu akadevie wa majusi, akawadevie, akawapitisha njia ingine, hawakuenda tena kwa Herode. Acha nikuambie ya kwamba Herode wakati aliwakosa akaanza tafuta tena ingine mipango.
Hata watu wamekukosa leo, kesho watapanga ingine mipango, lakini nakutangazia ya kwamba mipango ya Mungu iko tu pale ya kudevia mipango ya shetani. Shetani hana uwezo, shetani hana uwezo kwa maisha yako, hana uwezo kwa mwili yako, shetani hana uwezo kwa business yako, shetani hana uwezo kwa huduma yako, shetani hana uwezo ndani ya nyumba yako. Niko na kuambia ya kwamba we umekosa furaha ndani ya foyer yako, na kutangazia saa hii Mungu angali tu pale ili akutendee mema. Mema ya Bwana iko juu yako, uwezo wa Mungu ngali natembea. Nataka kuambia ya kwamba neema ingali nazunguruka. Mungu atusaidie sana. Ewe msikilizaji mpendwa, na kuambia mchana wa leo ni mchana wa neema, ni mchana wa uwezo. Mungu akutendee mema, Mungu akuguse, Mungu aguse akili yako, Mungu aguse nyota yako, nyota yako tena ifufuliwe, uwezo wa Mungu tena ukupate. Tembea na Mungu utaona nuru ya Bwana, tembea na Mungu utaona mkono wa Bwana. Ni Pastor Asifiwe Nyota kutoka kwa kanisa la Elohim International Church. Ukatafuta kusapoti kazi hii, hata nikupatie namba 078 38 25 444. Ni namba ambayo iko kwenye WhatsApp. Unatia tu plus 250. Mungu atakusaidia. Hata nirudie kwenye simu hii, ukatafuta na kunipigia simu ili nikusaidie kwa maombi. Ni plus 250 78 78 38 25 434. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Naomba pamoja na weye. Mungu wangu tena Mungu wa ajabu, msaidie huyu msikilizaji wangu, na zaidi akakusikia, neema yako ionekane juu yake, na umubariki kwa damu ya Yesu. Amen.